Anachotamba nacho semaji la klabu ya Simba ni kuhusiana na sakata sasa hivi ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, na hii yote imeweza kutokana baada ya kuvuja ambapo kumeweza kumwonyesha Pacome Zouzoua ambaye ameonekana akiwa ndani ya jezi ya klabu ya Simba, na unaambiwa aliweza kuonekana mazoezini, ikiwa ni sehemu kubwa ya watu kuweza kujiuliza, licha kwamba kulikuwa na ile after back likizo iliweza kujitokeza ndani ya siku 2 ambazo ziliweza kumfanya Pacome Zouzoua aweze kuwa huru, ila unaambiwa kabisa kwamba kuna asilimia kubwa ndani ya dirisha dogo ambayo linakaribia soon as possible, kuna nafasi pekee ambayo Ahmed Ally ameweza kuizungumzia kwamba Pacome Zouzoua anaweza akawa ndani ya klabu ya Simba, na hii ni special sana kwa wale watu ambao huenda kwa sasa hivi wakawa wanachukulia ni sehemu ya tetesi, ila kuna asilimia kubwa ya Pacome Zouzoua kuonekana ndani ya wekundu wa Msimbazi, yaani fahari ya Ivory Coast, mwamba kutokea Ivory Coast. Basi ndani ya dirisha dogo kuna asilimia kubwa la kuweza kumpoteza ndani ya kikosi cha wanajangwani na kumkuta kwenye kikosi cha wanasimba. Kwa hiyo kwa wale wote ambao sasa hivi wanaona Pacome Zouzoua anaendelea kuperform vizuri ndani ya klabu yake ya Yanga, basi nikufahamisha kwamba tayari kumeshaanza mazungumzo ya hapa na pale baina ya viongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana na mchezaji huyo, lakini pia na wakala ambaye anahusika na kummeneji Pacome Zouzoua katika sekta nzima ya kimikataba. Hivyo tayari kumesha kuwa na ile face to face interaction baina ya viongozi wa klabu ya Simba pamoja na wakala ambaye anafanya naye kazi Pacome Zouzoua kutokea Ivory Coast. So tukutane next time, ila taarifa na tetesi zilizopo ndo hizo za Pacome Zouzoua kwenda kwenye klabu ya Simba ndani ya dirisha dogo la usajili. Tukutane kwenye comment.